Wapendwa wa Mungu, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu na amenipigania, ananiongoza siku baada nyingine. Basi nitaendelea na ushuhuda, lakini kuna swali hapo niliona liliulizwa likawa linanikula kichwa. Though ni mengi, lakini hilo moja, kuna mmoja alikuwa anauliza kama huwa na record wapi, huwa nikiwa wapi. Huwa nangojea mpaka walale, halafu na mimi ndio nina record. Hivyo ndivyo huwa ninafanya, unaona. So saa ingine naona zinaweza kuwa fupi kwa sababu unaweza kuwa unaendelea halafu unasikia ni kama ameamka huyu tajiri wangu. So hilo ndilo jibu, mengine tutakuja tutajibu baadaye. Wacha tuendelee na ushuhuda. Basi maisha yakaendelea hivyo, mimi nikarudi kule kwa tajiri wangu na huyu mwenzangu akawa huku anafanya kazi. Sasa hapo alikuwa amelipwa mshahara wa mwezi mmoja na nusu, maana alikuja katikati ya mwezi akapewa nusu, alafu na ile ya mwezi ule mzima akawa pia amepewa malipo. So akawa na pesa zake mwenyewe. Sasa mimi nilivyokuja nikaulizwa, huyu ulimwambia nini? Nikasema sijamwambia kitu. Akaulizwa na huyo pia, amekwambia nini? Sema hajaniambia kitu. Sema ni sawa. Sasa walikuwa wananishuku mimi kama nimemwambia kitu. Basi maneno yakaendelea, akawa yani kumuita yani wakimuita wanamuita kimadharau, wanamwangalia kimadharau, wanamwangalia ni kama mtu ambaye hana maana yoyote, unaona. So huyu anampeleka huku, yule anampeleka kule. Nikamwambia hilo lisikutie hofu, maana hapo kuna mahali nilikuwa naongelea walikuwa wamekatazwa kuchukua mfanyaji kazi kwa ofisi, walikuwa wamekatazwa. Nikasema kulikuwa kuna mzee ambaye alikuwa anawachukulia, lakini kumbe huo wakati hakupata. Ulikuwa ninio, kulikuwa Kenya kumefungwa, wafanyikazi hawakuja huko, unaona. Sasa kumbe kuna rafiki ya huyu mama ambaye ni mama wa tajiri wangu, ana rafiki yake alikuwa na mfanyikazi wa kutoka Kenya. So akawa ameongea na yeye huyo mfanyikazi, akasema niko na kazini yangu nitamuunganishia atakuja. Lakini huyo msichana alikuwa hajui hii nyumba ya huyu mama wa tajiri wangu, alikuwa hajafika hata siku moja. So akadanganywa, akaambiwa ni mama, baba na mtoto. Hivyo ndivyo alivyodanganywa. Na akaambiwa mshahara alikuwa analipwa 900. Hivyo ndivyo alivyoambiwa. Kwa hivyo yeye alikuja na ninio, hakukuja na ofisi, alikuja tu na hiyo inaitwaje, ni free visa hiyo ya kuja kusalimia tu, unaona. Sasa wakampigia simu huyo kazini yake, wakamwambia ulimwambia nini huyo, mbona amekataa kazi? Akasema mimi hata sijui, lakini alikuwa anajua, maana tulikuwa tunamwambia, unaona. Mimi nilikuwa namueleza huku hawa vile huwa wanaongea, maana huyu kazini yake alikuwa, huyu kazini yake ambaye tulikuwa kwa nyumba moja alikuwa haelewi hichi kilugha. So nikawa mimi ndio namuelezea yule kazini yake. Nikamwambia hapa mambo ni magumu, na wakikuuliza kitu usiseme kama mimi nimekwambia. So walivyokuwa namuuliza, umemwambia nini, mbona anasema nataka kuenda, nataka kuenda? Akasema mimi sijamwambia kitu, mimi nikamwambia tu shikilia hapo kwa kuwa wewe mgonjwa. So hiyo siku ikaisha. Siku ya pili yake aliamshwa na asubuhi sana, akaambiwa yani afanye kazi, alafu kuna kazi anataka kuonyeshwa. Basi hiyo kazi alipelekwa huko juu, huko kunaitwa Sato, huko juu.
Hizi nyumba za ghorofa hizi si huko juu kwa wazi. Sasa nakumbuka kuna wakati kulikuwa kuna kuku huko juu. Sasa akaambiwa aende au akifagia huo uchafu ulio huko juu. Afagie huo uchafu ulio huko juu. Alafu ni mtu ambaye akinusa tu harufu yoyote, yani harufu kali kama marashi, kama yani harufu yoyote ikiwa ni kali kama hiyo mavumbi, ile ugonjwa inamwangusha. Na akaambiwa aende asafishe huko. We, najua sasa jua lilikuwa ni kali. Mungu saidia watu wako. So huyo msichana akawa anaenda anasafisha, anapita na uchafu, anashukisha chini, anaenda anatupa, anarudi tena. Yaani nilikuwa nikimwangalia hivi, machozi yananitoka. Machozi yalikuwa yananitoka. Maisha ambayo, yani huo muda aliokaa muda kidogo, lakini aliyoyapitia. Mpaka nikaanza kusema, oh, si hata afadhali nisingemwambia basi. Ona yenye anayapitia sasa. Basi akawa anaenda akifagia huko, zingine anakuja paka anafagia alafu analeta kwa hiyo floor ambayo ilikuwa inafuata. Anaweka hapo, anaenda anachukua zingine. Sasa mimi namsaidia lakini nisionekane, maana nikionekana pia mimi ni shida. Nachukua kama ni moja, haya, nashukisha chini kabisa, naenda natupa huko. Basi nikamsaidia akasafisha mpaka akamaliza. Ilichukua kama siku 3 ndio akamaliza. Kumaliza sasa akawaambia mimi nataka kwenda. Kumbe walikuwa wanampea ile adhabu kwa sababu kama kesho yake, yani hiyo siku ya 3 kumaliza, kama siku ya ambayo ilikuwa inafuata na usiku, walikuwa ndio hata si usiku ni asubuhi, ndio walikuwa watamtoa wampeleke airport asafiri. So hiyo siku mimi nilikuwa nimechukua pesa yake, nafikiri ni 10 reals nilikuwa nimemkopa. Sasa hiyo siku nikasikia tu roho inaniambia nimpe, sijui ilikuwa ni 20 ama ni 10. Nikasikia tu roho inaniambia nimpe hiyo pesa. Nikachukua hiyo pesa nikamwambia, ile pesa yako hii hapa nilichukua juzi. Akasema ni sawa. Basi tukaachana, tukaenda kulala. Mimi nikaenda kulala na yeye akalala. Lakini kila mtu kivyake, maana tukilala pamoja si tutaongea. Tukiongea ndio shida hiyo. Sasa yeye amelala kivyake, akafatwa. Hakufatwa. Akatumwa yule mfanyakazi mwenzetu yule. Akachukua hizo bagi zake, vitu zake. Akaenda akachukua akazipeleka huko ndani kwa room yao. Wakaenda wakachakura, wakachakura, hawakupata kitu. Haya, wakaweka hapo. Wakamwamsha, wakamwambia lete ile pesa ambayo nilikupatia. Akasema kwa nini? Akamwambia lete hiyo pesa ambayo tulikupatia. Akachukua ile pesa akawapea. Alivyowapea wakachukua ile pesa. Sasa wakamwambia haya, amka, tunaenda tunakupeleka kwenu, tunakupeleka airport. Hivyo hivyo tayari. Yaani hakupewa hata ruhusa ya kuosha uso wala kupiga mswaki wala kubadilisha nguo. Hivyo hivyo alivyokuwa ndivyo walivyomchukua. Akachukua bagi yake. Sasa kuna ile shilingi 10 ambayo nilikuwa nimempa, hiyo hakuitoa, alibaki nayo. Wakampeleka airport. Mimi sikujua. Wakampeleka huyo akasafiri. Sasa mimi asubuhi kuamka nikakuja, nikaenda huko nyuma, nikaita, nikaanza kuita, na mbona unaita nani? Mwanzo nilishangaa kuangalia bag zake, naona bagi yake, naona hakuna. Nikasema huyu au yuko wapi? Sasa mimi nikaanza kushangaa kuna kitu gani kimefanyika. Lakini baadaye ndio naitaita yule mwenzangu akaja akaniambia, hayuko, ameenda wapi? Amepelekwa. Nikashangaa. Amepelekwa.
Hata sikujua. Nikamwambia mbona hata sikujua? Akasema hivyo alivyopelekwa hutaamini. Ameamshwa tu hapo na akaambiwa twende. Mungu msaidie mahali alipo. Na unajua nini? Nikamwambia sijui. Hiyo pesa yake yote wamechukua. Nikasema Mungu wangu. Tena kama siku 4 zilizopita nilikuwa nimemwambia hiyo pesa itume, usikae na pesa huku, itume. Bakisha tu 100. Akaniambia hapana, nangojea mwezi mwingine nitume ziwe pesa za mshahara, yani uwe mshahara wa miezi miwili na hiyo nusu. Nataka nikituma nitume pesa nyingi kidogo. Nikamwambia sawa, lakini huku si kuzuri kukaa na pesa. Akaniambia hata kuna bradhangu ameniomba pesa, ameniambia anataka sijui pesa ya nini, lakini nimemnyima, nimemwambia angoje. Nikamwambia ni sawa. Kumbe pesa mama alichukua yote na hakumrejeshea. Walienda mpaka airport, msichana akasafiri akaenda Kenya. Asema alikuwa na kiu, hana pesa hata hiyo shilingi 10 ambayo nilikuwa nimempa, alinunua maji na hiyo akanywa maji na ndio hivyo akaenda. Sasa alipofika kule, si mimi sikuwa na simu, hatukuwa na mahusiano na ninio kuwasiliana. So mimi nikaendelea na maisha. Watoto nao sasa wanakuwa watoto wa Kiarabu. Mungu anisamehe. Watoto hawasikii, unakaa mpaka unashindwa kula. Yaani unashindwa kula kabisa. Mtoto mara ameshika hichi amevunja, mara ameshika hichi. Na ukumbuke hicho kitu akishika akivunja mtakilipia. Nyinyi wafanyaji kazi, mwanzo wewe ambaye utakuwa naye nao utalipia. Utaambiwa kwa nini ulikuwa wapi, utalipa. Basi namshukuru Mungu, nikajikaza tu hivyo. Sasa hapo huyo tajiri wangu sasa akapata mtoto mwingine, akawa na watoto watatu, nikawa nashughulikia watoto watatu. Sasa nikamwambia mimi kama hutaniruhusu niwe na simu sitaweza kukaa tena. Alikataa kataa, mwisho akasema nitakupa simu yangu, niko nazo simu nitakupa. Mimi nikakataa, maana nilikuwa najua tabia yao. Akikupea kitu chake ataanza kukucontrol. Akwambie ikifika saa fulani ni basi, ama lete simu, kwa nini unaongea na simu, lete simu, nenda ufanye kazi ni simu, nini lete. Yani hivyo ndivyo walivyo. Maana nilikuwa naona hata yule mwenzangu pia baadaye alikuja akapewa kama zawadi simu. Ilikuwa hiyo ni iPhone 6 akapewa. Lakini simu ilikuwa ina vituko hiyo. Maana dakika 2 amepokonywa, jisali moja amepewa, dakika 2. Sasa mimi nikachukia, nikasema hapana, nataka ninunue na pesa yangu. Akakataa, nikamwambia kama hutaki mimi nitaenda, maana nataka nipatie ile yake na kunichunga. Nikamwambia sitaweza, kama hutaki mimi naenda. Basi ikaenda mpaka mwisho akakubali. Ndipo alivyokubali nikanunua simu yangu. Sasa kitu ya kwanza nikamtafuta yule rafiki yangu yule, nikamtafuta nikampata. Ndio tukaongea. Sasa alikuwa amenipea namba yake. Huo wakati alikuwa amenipea namba ya babake na yake na ya mamake. Sasa nikamtafuta mpaka nikampata. Ndio nikamuuliza. Yaani alikuwa ananiambia analia. Anasema pesa yote walichukua. Mimi mwenyewe nilishuka, hata nilishangaa hivyo nilivyokuwa. Yaani mpaka nilijuta kabisa. Hivyo hivyo ndivyo nilivyorudi. Ile pesa ulinipa ndio nilikuja nikachange nikanunua maji. Mungu tu apiganie watu wake. Lakini huku kama uko mahali pazuri, ushukuru Mungu tu. Unakula, unakunywa, unalipwa vizuri, shukuru Mungu. Mimi nilikuwa najua kukata miezi 4 sijatuma pesa na sijapewa. Unakaa, unaitisha, unaambiwa ngoja, unaitisha, unaambiwa ngoja, mwezi unaisha, mwezi unaisha. Una watoto, una bwana. Na tena wakati wa kukulipa, angekuwa anakulipa zote, ungeshukuru.
Lakini sasa hakulipi zote, anakupea nusu nusu. Pengine unamdai 3,000, atakupea 1,500 ama akupe 2,000, aje akupe 500, aje akupe 500. Yani unasikia taa umesinywa kabisa. Lakini sasa unasema tena ni afadhali, kuna mwingine atakulipwa nusu nusu hivi haoni, hapati. So mimi nikawa ninashukuru, lakini kuna wakati alikuja akanibadilikia, akaanza kuniambia. Kuna wakati nilikuwa namdai miezi 5, akaniambia hapana, si miezi 5, sijui ni miezi 2. Nikamwambia hapana, maana mimi huwa si sign. So akaniambia tutapiga hesabu pesa yote uliyotuma kwenu. Ai, nikamwambia kuna wakati sikutuma na kuna wakati natuma, tutapiga hesabu kivipi? Lakini mimi mwenyewe sikuwa mjinga, nilikuwa na notebook yangu, akinipea naandika, akinipea naandika. Basi siku hiyo tuko kwa gari tunaenda, ananiambia pesa yako si hiyo, hiyo pesa ni nyingi sana. Nikamwambia pesa yangu ni hii na mimi siwezi kukuibia. Nikamweleza vizuri, akasema hapana, mimi najua pesa miezi 2. Nikasema Mungu, ingekuwa sikuandika ningefanyaje? Nikamwambia una uhakika? Wote na bibi yake wamekataa, wanasema pesa nadai miezi 2 na wanajua kabisa nadai pesa miezi 4. So tulivyorudi, nikaenda nikachukua notebook yangu, nikawaonyesha, nikawaambia haya, tuangalie tokea mwanzo nilivyokuja mpaka saa hii. Basi wakaangalia venye nimeandika kila mwezi, wakinipa ile pesa yote ambayo watanipa, hata kama nimefanya kwa miezi 3, wamenipa pesa miezi 2, naandika hiyo pesa, alafu naandika na balance, alafu niandike imekuwa cleared hivyo. Sasa wakafuatilia mpaka wakapata, wakasema oh. Na uzuri huo wakati walikuwa wamesafiri, nilikuwa nimeandika pia kufikia hapa walikuwa wamesafiri tena, nikaandika mahali fulani, nikaweka arrow hivyo, nikaandika mahali fulani walikuwa wamesafiri. So kuanzia hapo sijalipwa mpaka hapa. Sasa nilivyowapea kitu ya rahisi sana, wakaelewa, wakasema oh, haya ni sawa. Sasa nisingekuwa pia nimeandika. Kwa hivyo pia muwe macho wenye mnakuja huku kufanya kazi. Kuna wale wenye wakilipwa wanasaini na kuna wale wenye wanalipwa tu hivyo hivyo tu na inaenda. Usijaribu, andika kila kitu ambacho utapewa mshahara wako, andika, usije mkaja baadaye mkaanza kusumbuana. Basi namshukuru Mungu, safari ya maisha ikaendelea. Ndipo nikaja nikamtafuta yule msichana, nikampata, akanieleza, tukaongea. Nikamwambia tafuta nchi nyingine uende na utapata kazi, utafanya kazi dadangu. Lakini alikataa, akasema chenye kilinipata huko sitasahau, na isingekuwa wewe labda pengine ningepata shida sana. Najua Mungu angeniokoa, lakini ningepata shida sana. So venye nilitapikwa kwa midomo ya ninio ya simba, wacha tu nitafute huku kwetu na Mungu ataniinua, na kile kidogo ambacho nitapata nitaridhika nacho. Basi akawa sasa yuko nyumbani. So na mimi ni siku moja nikawa niko kwa YouTube. Sasa sikuwa niko na, yani unajua kitu ya kwanza nilikuwa mgeni na simu. Alafu kitu kingine nilikuwa hata sielewi hizi mambo na ma YouTube ni nani. Lakini hiyo siku nikaingia manyimbo ambayo nilikuwa nikisikiliza. Sasa nilikuwa nikitafuta hivi, zinakuja hizi nyimbo za kidunia. Nikatafuta, nikatafuta, alafu nikapata kuna pasta mwingine. Nikaanza kufuatilia hayo mafundisho yake sasa. Nikafuatilia mafundisho, nikasikia hayo mafundisho yananiinua kweli, yananiweka karibu na, excuse me, yananiweka karibu na Mungu. Yaani ninasikia mafundisho nikimaliza, ninaingia katika maombi, ninaomba, nasikia kuna nguvu fulani inashuka. So nikasema Mungu nakushukuru. Ndio nikaanza kubadilisha moyo wangu sasa. Nikawa hata manyimbo za kidunia sisikilizi, hata niko na kiu, nahitaji kusikia hilo neno la Mungu. So nikaendelea kukua.
Kidogo katika wokovu kwa ajili ya kusikia hayo mafundisho. Kila siku ninaingia kwa mafundisho. Sasa nikawa nimeanza kufunga, lakini kufunga kwangu kulikuwa ni kwa nusu siku. Naweza kuanza asubuhi mpaka mchana, kwa sababu hali ya watoto ilikuwa hali ngumu sana. Mara umekasirika na ukiwa umefunga haitakikani, mara unajipata tu umerusha mdomo umetukana na haitakikani. So nilikuwa najaribu tu nafunga asubuhi mpaka mchana nafungua. So baadaye nikaja nikapata pasta mwenye, yani huyo pasta ambaye nilikuwa namfuatizia, kumbe kuna wale watu waongo. Akaweka namba, akaniambia nitafute kwa hii namba nitakusaidia kwa maombi. Nikachukua ile namba mimi. Sasa tukaanza kuongea kuongea na kuniombea. Nikasema basi nimepata mtumishi. Mwisho wa kuishia akaja akaniambia anataka nitoe pesa ya kusaidia mayatima. So nikatafuta nikapata 2,000. Nikapata 2,000 nikatuma nyumbani, nitume kwa hiyo ninio hapo mahali kwenye walikuwa wako na mayatima. Nikatuma, wakasema pesa imefika, na walisema ni Nigeria. Sasa nikashindwa, huyu pastor yuko South Africa, mbona wao wananiambia wako Nigeria? Lakini ile akili ya kuwa pia nipinge, nijue hawa watu ni waongo ama nini, sikujua. Nikatoa hiyo pesa na ikaenda. Baada ya kuwa sasa wamepata ile pesa, wiki hiyo siku walipata pesa, wakaniambia tumepata pesa, tumetoa. Nikamwambia sawa. Baada ya wiki wananiambia ile pesa sijui ina matatizo sijui gani, unatakikana utume pesa nyingine. Sasa hapo ndipo nikafunguka akili, nikasema hapana, hawa watu naweza kuwa ni waongo. Sasa kidogo nikifuatilia mafundisho ya yule mtumishi, ndio nikaona ametuma kwamba kuna watu waongo ambao wanatumia jina lake. Ndio nikajua okay, kumbe ndio hawa hawa watu ambao walikuwa wakisema. Sasa ndio nikaachana, alafu nikawa sasa naendelea kuona wachungaji wengi, nikiingia katika YouTube nasikia neno. Hiyo YouTube nikisikiliza neno. Siku moja nikapata message kutoka kwa yule mwenzangu, akaniambia saa hii wanaleta mfanyaji kazi mwingine, wameleta mfanyaji kazi mwingine. Nikasema okay, ni sawa basi, tukija nitamuona ni wa wapi. Ndio akaniambia ni hawa wenzetu hawa wa Philippines. Basi wiki ilivyoisha tukaenda huko. Sasa tajiri wangu na watoto watatu, niko na watoto watatu. Kufika kule kamuona, naye alikuwa ni Mkristo. Wote wafanyakazi wote waliokuja hapo walikuwa wote ni Wakristo, isipokuwa tu huyu ambaye nilimpata ndiye alikuwa Muislamu. So tukasalimiana, haya, kawa anaendelea na kazi. Yeye naye pia mambo yakawa tu kama hayo, mara kupigwa mpaka yeye unajua si kwa ubaya, lakini hawa wenzetu huwa milioni wadogo alafu ni wafupi. Unaweza kupata tu ni kama yani wako pengine, lakini wale mimi nimeona ni wafupi alafu ni wadogo. Ukiangalia mwili ni mdogo kabisa, mpaka unaweza kusema labda ni mdogo wako, lakini miaka huyo alikuwa na kama miaka 45. Sasa alikuwa hata hapa mbele alikuwa hana meno, ana yale ya kubandika yale. Basi kazi zikaendelea na maneno yakawa yanaendelea. Sasa huyo hata walikuwa wanamuita Majnun, yani mtu ambaye hana, yani akili yake si nzuri, walikuwa wanamuita hivyo. Kuna wakati ikafika wa Christmas, huku hakuna cha sikukuu, lakini ni bahati tu hata pia upate chakula kizuri usherekee, lakini hiyo pia haina shida. Sisi tuna sisi ambao tumeokoka tuna matumaini ama tunajua kwamba Kristo akizaliwa ndani ya maisha yako, hiyo ndio sikukuu. Lakini mambo na kula nini haina shida, bora tumshukuru Mungu, maana Kristo amezaliwa ndani yako, na ujue ni vipi utakavyomkuza. Kwa hivyo utakapokula Haina shida, ukipata ukikosa, chochote kile ambacho kitakuwa wewe utakula. So kufikia hiyo Christmas basi hatukuwa tumepika, yani wamepika hii chakula hiyo ya kawaida, lakini kukawa kuna ninio, kuna huyu mkaza mwana wa huyu mama wa bosi wangu, huwa kama anapika kuku kule kwake, huwa anatoa hizi pati za mikono, hizi pati za mikono zote anatoa, si aka kadogo, anatoa kabisa hii pati ambayo iko na mkono. So alikuwa akitupea, saa tulikuwa tunaweka. Kufikia hiyo siku sasa tukazifanyia, tukazipika ile kuzifry. Basi tukafry tukamaliza, tukaweka wenyewe mahali kwetu. Sasa tunataka kujipanga tukule. Hapa sasa ndio shida pia ilianzia. Huyo mama alikuja akasema, huku mmepika nini, kuna nuka nini? Basi ikawa ni vita mpaka mwishowe tukafungua hiyo oven na tukamuonyesha. Tulivyomuonyesha sasa, huyo mwenzangu ndiye aliinuka akaenda akafungua akamuonyesha. Hiyo kofia alichanganywa nayo hapo mpaka hiyo meno yote ilitoka, ilianguka chini. Nikasema Mungu. Sasa mimi nikainuka nikasimama kando. Ni nini? Kwa nini mmepika hii? Mnaharibu ninio, mnaharibu hewa, mnaharibu vitu zangu. Sasa tunashindwa, si ni chakula tu ya kawaida kama chakula ingine. Lakini kwake huyo mama haikuwa hivyo. Basi akachukua ile chakula akaiweka maji machafu na akamwaga kwa dustbin. Nikasema Mungu. Yaani hapo sasa ni machozi tu, kila mtu inamdondoka. Na ukumbuke kama mimi kulala ni uko silali vizuri, mara unaamka mara unalala. Lakini kama ana kazi anahitaji kukutuma na kutuma tu, hata ajali uko na watoto, ajali kulala vizuri. Na kutuma tu, nenda ufanye, nenda ufanye, inabidi uende tu ufanye. Sasa na wale watoto venye walikuwa hawasikii mara nyingine, mpaka time ya kuambia mwenzako njoo kae na hawa watoto, maana ilikuwa kama nataka kula, kama nataka kwenda chooni, kama nataka kwenda mahali popote, mimi mwenyewe lazima niambie mwenzangu wale wafanyaji kazi, njoo kae na hawa watoto niende chooni nikajisaidie, njoo kae na hawa watoto niende nikule. Sasa hawa wenzako kama kila mtu amepewa kazi, kila mtu anang'ang'ana na anakuambia hata mimi sijakula toka 5 nimeamka sijakula mpaka saa hii na imefika saa 7 mchana. Mtu anakuambia toka nimeamka sijakula kitu. Sasa hiyo unaniambia nimshike mtoto wewe uje ukule. Ai, hapana. Wacha nimalizane na hizi kazi, mimi sitaki vita, unaona? Hasa inabidi pia wewe ubaki hapo na hao watoto. Uangalie hao watoto. Maana ukitoka tu ni second hivi, ukitoa tu mguu, utakuja utapata kuna vitu zimeharibiwa hapo, kama ni za glasi utakuwa wamevunja kama. Alafu sasa hata ilikuwa hii yao ni inadi, wanachukua hizi vitu hizi za, unaona hizi za decoration, na wanaziweka juu ya meza, wanazipanga huko juu ya, unaambiwa upange huko juu ya meza huko upange, unaona. Sasa uko hapo, mtoto akiinuka na wewe umeinuka na yeye, unamfuata. Yani kazi mwanzo ya kuchunga watoto, afadhali kufanya kazi, afadhali ufanye kazi kabisa, ujue hupumziki, lakini ukimaliza angalau utapumzika. Lakini kuchunga watoto humalizi mpaka walale. Sasa walale wote watatu ndio na wewe utapumzika. Hebu niambie. So saa ingine ilikuwa inaenda mpaka inafika saa 12 sijakula kitu kabisa. Maana hao wenzangu unawaambia, mtu anakuambia we, mimi nang'ang'ana nisije nikapigwa hapa. Maana wewe una afadhali, wewe utatukana, utagombezwa, lakini hupigwi. Lakini sasa sisi, mimi sitaki kutolewa meno. Sasa kila mtu anakwambia shida yake, inabidi pia wewe utulie. Basi umbembeleze, umwambie simama tu hata hapa mlangoni tu uangalie, angalau nichemshe hata ninio kikombe tu ya rangi nikunywe. Unasikia ni nguvu imekuishia, tumbo haina kitu kabisa, yaani mpaka kuna sauti kwa tumbo zinanguruma kwa sababu ya njaa. Sasa akikubali asimame hapo mlangoni akuangalilie. Haya, uende uchemshe urudi. Maana pia navyo unaweza umwambie mwenzako njoo niangalilie, uende upike huko, upike chakula yako, kama ni indomie, kama ni nini, uende upike.
Huyo mama akiamka ama kama alikuwa ametoka akikuja akimpata huyo mwenzako amekaa na watoto ni vita kwake mpaka ampige. Sasa niambie, wewe unamwambia, mimi namfuata namwambia, si uliniambia kama naenda mahali ama nataka kupika ama nataka kwenda chooni, nimwambie mwenzangu asimamie watoto. Anakuambia sitaki kujua, mimi nimempea kazi afanye toka muda wote. Sasa unashindwa, huyo mtu ameondoka, kazi zenye amekupangia, zenye atakuwa amepangia hao wenzangu, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, tena hajamaliza hizo, yeye atapiga simu aongee kwa nini kazi fulani huko nilikuwa nimesema utume, nilikuwa nimetuma uifanye, umeifanya? Bado sijamaliza, ni vita kwa simu. Sasa subiri akuje, atashuka hapo nje, angekuwa na mabawa angeruka tu akashuka mwilini mwako. Yaani ameshuka tu hapo, umefungua tu mlango, anaanza tayari kuongea, anaongea mpaka afike. Haya maisha jamani, ni Mungu tu. Basi mama ataongea, mama atatukana. Akifika, kazi fulani umefanya, kazi fulani umefanya, ehe, nimekutuma hii. Ataingia mpaka huko jikoni, atapindua pindua kila kitu, aende hiyo jiko ingine huko nyuma, akaangalia mwanzo aone nguo huko kuna nguo huko ni chafu, hujaziweka, hujazifua, hajazifua huyo mwenzangu, itakuwa ni vita, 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 vita. Kwa nini? Kwa nini hujafanya? Ulikuwa una kazi gani? Kutia story tu hapa na imagine mtu hata haujakula kitu na mtu anakutukana na kuambia eti mlikuwa mkitia story hapa. Sasa natuchanganya sote, tunatukanwa, tukanwe mpaka kila mmoja awekewe mpaka, ambiwe huyu sitaki kumuona akifika hapa na huyu sitaki kumuona akifika hapa. Hebu niambie sasa, hata unashindwa, mimi nimeambiwa nisiingie jikoni, nitakula wapi? Nitafanya nini? Yani mpaka saa nyingine uko unajiuliza, jamani, huyu mwanamke ha? Yaani ni shetani ama ni binadamu? Yaani saa ingine nilikuwa niko na maswali na nilikuwa nikikosa majibu. Nilikuwa na maswali mengi sana nikikosa majibu. Maana utajiuliza, hivi huyu angekuwa ni yeye, angeweza kweli kufanya vitu zote kama hizi? Tena anaongea na kulala mwanamke halali. Hiyo ndio kitu ambacho ilikuwa inanishangaza. Kulala halali, hata sijui usingizi ulikuwa inaenda wapi usingizi yake. Anaweza kuingia hapo ndani mkasema amelala, hajalala. Hajalala. Atangoja mpaka akisikia kuko kimya. Anakuja polepole, anakuja polepole mpaka mtafanya kumshtukizia huyu. Pengine hata mwingine labda alikuwa anaoga, mwingine anamaliza vyombo huko nyuma kuosha, mwingine labda amesimama anachana nywele zake, hapo tunaongea. Ni vita sasa, mtajisahau maana ni vita. Kutukanwa hapo. Alafu sasa akitukana, kutukana kwake hakuishi. Yeye atamtukana tena, ataenda, atamuita tena, akamtukane tena, amuite tena, amtukane. Yaani mpaka nasema Mungu, maisha gani haya? Lakini namshukuru Mungu. Sasa ikafika wakati huyu mwenzetu huyu Muindonesia huyu alikuwa anataka kurudi kwao. Sasa wakasema wamemtengenezea kila kitu, lakini baada kama miezi 6 ndio watasafiri. Sasa wakamdanganya danganya, wakaenda wakamnunulia zawadi, wakamletea pete, wakamletea vipuli, wakamletea chain, wakasema zote zimekost 4,000 za huko. Haya, wakampea, akashukuru, akaja akatuonyesha, akatuambia, tukamwambia sawa, ni zawadi. Basi Mungu akusaidie mpaka utoke nayo hapa, maana mimi nilikuwa najua tabia zao, wamempa lakini watampokonya. Sasa nikamwambia Mungu akusaidie mpaka utakapotoka nayo hiyo zawadi yako hapa, basi utashukuru, maana hata ukifika kwenu hiyo 4,000 najua ni 100,000 kama huku kwetu sisi 100,000 tena na alafu yeye kwao ndio ilikuwa pesa ni kidogo, lakini wanasema ni yani ina value 1,000, hebu 1,000 ya huku sijui ilikuwa inakuja 3,000 huko kwao, ni kitu kama hiyo. So basi akawa na raha, naendelea na kazi vizuri. Sasa hapo amekuwa rafiki wa huyo mama. Huyo naye hata sijui kama akili yake ilikuwa vipi. Kipewa tu kitu hata kama ni kidogo, Sasa anawachukia nyinyi wengine, yeye sasa anakuwa rafiki na huyo mama kabisa. Kila kitu anaenda anamwambia, hata ananinio anaweza kumpigia hata magoti. Sasa kuna wakati huyu mama kwa sababu ana mwili mkubwa alikuwa anaenda akimkanda miguu. So anamfanyia hiyo masaji hiyo miguu. Basi huku akimfanyia hiyo masaji miguu, mjue mtaisha. Yaani yale mambo atawasema huko, atasema, atasema, atatusema, atatusema. Lakini mimi nilikuwa hata sijali, nilikuwa nikisema, muniseme, mufanye nini? Kwani hapa mimi ni kwetu, hapa sio kwetu. Na mimi wakati ukifika tu nitaenda. Kwa hivyo muongee, mkimaliza mtaniacha tu hivi hivi. Sawa, maisha ndio hivyo yakaendelea. Lakini kuna siku alikuja akamkosea huyo mama na kwa ajili ya watoto. Watoto walikuwa hajawabadilisha diaper. Watoto sasa zimejaa. Akaja akawapata hivyo. Hiyo ilikuwa vita. Si alipokonywa hiyo zawadi aliyopewa, akapokonywa na hiyo simu yake akapokonywa. Haya ndio hivyo wakakaa navyo, alafu baadaye ndio wakaja wakampea hiyo simu. Sasa akakaa, muda ulivyofika wa kwenda kwao sasa. Maneno madogo madogo yakaanza, akawa na sasa natolewa. Unaona zile mabuibui zile na nguo huyo mama alizokuwa akivaa akiwa msichana, akiwa na mwili mdogo, yani mwili ule wa kama tuseme wa kama uko na 50 kg, basi yani size hiyo, hizo nguo za size hiyo, na hazimwingii hiyo hapo alipo hata na karibia 200 kg. Alafu tena anaenda anatoa zote huku juu zikatolewa zote, anaambiwa afue, afue tena apige pasi, alafu azipange. Jamani, hawa watu akijua unaenda, ni mmoja mmoja sana mwenye huwa anashukuru kwa chenye ulimfanyia. Hata akijua unaenda yeye hana shida, lakini akijua unaenda basi alikuwa anatolewa nguo kila wakati, nguo anafua mpaka mikono zikawa zimekatika katika, maana hataki afue na mashine, anafua na mkono. Hivyo ndivyo alikuwa anataka, eti sijui, yani roho yake labda ilikuwa inamwambia ni adhabu anampea. Basi msichana akang'ang'ana akang'ang'ana mpaka akamaliza. Ilichukua, tuseme ni kama ilichukua kama wiki 3 ndio akamaliza. Kila leo anafua, kila leo anafua, kila leo anafua na kupiga pasi, anafua na kupiga pasi. Maisha ikaendelea. Sasa mimi tukarudi kwetu kule kwa tajiri wangu. Tulivyofika huko, kuna wale watoto wakawa wagonjwa wawili. Ni huyo mmoja wa mwisho huwa ana shida, oksijeni yake huwa inapungua. So mimi nikaenda na yeye hospitali, yani tukaenda hospitali, mimi nikalazwa na huyo mtoto, nikakaa huko. Sasa nikawa mimi na ninio naangalia huyo mtoto, na huku huyu muda wake wa kusafiri ukawa sasa umefika. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi hiyo siku. Ndipo tajiri wangu alivyokuja akaniambia, unajua yule mwenzako leo anasafiri. Nikamwambia alikuwa ameniambia, lakini sikujua kama ni leo, ni leo, lakini amefanya kisanga. Nikamuuliza kisanga gani tena? Akasema alipika chai, alafu hiyo chai akaiweka nini? Akaiweka chumvi na sukari. Nikasema mbona aweke chumvi na sukari? Hapana, haiwezekani. Akasema Haya, ikawaje? Alikuwa anataka kupelekwa polisi, lakini yule mkubwa wangu yule sasa ananiambia huyo mwenye alinisaidia mimi wakati ule ndio alikuja akamsaidia pia yeye. Tena hicho kitendo kilikuwa kimemfanyikia yeye. Yaani hiyo chai ilipikwa, alafu haijulikani ni nani alienda akaweka chumvi. Lakini hiyo chai ilikuwa inapikiwa huyo kijana aliyenisaidia mimi wakati ule wa mtoto kuchomeka. Sasa alivyokunywa tu hivi, sasa ikamshinda, akaanza kutapika. Kwa sababu alikunywa akameza, alidhani ni chai, kumbe chai iko na sukari na chumvi. So akaenda akatema, alafu akatapika. Sasa ikawa vita. Imagine siku ya kuwa ndio naenda kwenu, unapigwa.
Unapigwa mpaka unataka kupelekwa nini polisi. Yani nilisikia roho. Nikamuuliza huyo tajiri wangu, kwani imekuwaje? Kwani yeye si kila wakati wanapika? Mbona leo apike yake chumvi na sukari? Hiyo haiwezekani. Akaniambia basi hivyo ndio imefanyika. Sasa nikamuuliza na hivi je? Hivi hata sijui kama ndio amepelekwa ama wamempeleka polisi. Akasema Mungu, sema Mungu muonekanie mahali alipo, uwe tegemeo lake, mpiganie. Mwarabu jamani, tuchunge. Hata kama unaenda nyumbani, nyenyekea mpaka hiyo siku ya mwisho ujipate umeingia kwa ndege, umefika kwa mawingu hapo. Lakini eti useme leo ninaenda kwa hivyo hawawezi kuniletea chochote, hapana. Ndipo nilipotoka kule hospitali sasa kurudi, tukaja sasa huku kwa mama. Kwa mamake utajiri wangu sikumpata, alikuwa ameenda. So akaninia, akawa ananiambia sasa yule mfanyaji kazi yule mwingine akawa ananiambia haya, huyo alipatikana na kisanga, lakini sijui kama ni nani aliweka hiyo chumvi, lakini si namba zake uko nazo, alisema akifika atakutafuta. Nikamwambia ni sawa. So baada ya muda ndio nikamtafuta mimi, maana namba za watoto wake alikuwa amenipa. Nikachukua namba ya watoto wake nikaanza kuwa chat, wakanipa namba ya mama yao. Ndio sasa akaniambia kisa sasa vile ilivyokuwa mpaka mwisho. Basi ndio akanieleza yeye alibandika hiyo maji, maanake huku huwa huko kwa huyo mama huwa hatutumii ile kettle kuweka tu maji ya moto na kuweka nini, tunatumia birika. So akawa amechemsha maji, ametayarisha ile flask, akaeka majani, akaeka sukari. Sasa akaenda huko nyuma, sijui kama alikuwa ameenda kuchukua nini. Kurudi yeye akachukua chai nini, maji yalikuwa yamechemka kwa birika, akaeka kwa nini, kwa ile nini, ile flask, akaeka akafunga. Sasa yeye hakuonja, manake yeye mwenyewe ndio alikuwa ameweka, hakuonja. Na yule mwenzake, yule mfanyakazi mwenzake alikuwa hayuko, alikuwa anafanya kazi huko kwa room hizi za wanaume, huko ndio alikuwa ameenda kusafisha. Sasa haikujulikana ni nani, lakini mimi na yeye tulisema ni huyo mama ndiye alikuwa anataka kumjaribu. Sasa alipopeleka yule kijana na baba yake walikuwa hapo, ndio wanakunywa hiyo chai, kujaribu kunywa tu hivi, maana huyo kijana huwa anapenda chai kushinda hii gawa. Sasa kujaribu tu hivi anakunywa, ndio hivyo sasa ikamtokezea hivyo. Basi wakamwita yule baba na huyo mama, wakampiga, wakampiga, wakamwambia sahi sahi, hakuna cha kusafiri, tunakupeleka ndani. Nasikia sasa ndio ananiambia, akapiga magoti akaomba msamaha. Akamwambia mimi sijui, mimi nimepika tu vizuri kama kawaida vile ninavyojua, lakini sijui kama ni nani aliyeweka hiyo nini chumvi. Basi vita, yule mama hata anataka, yani amemshika mama anampiga, hata ni kama anataka kumtafuna kabisa. Ndio yule kijana akaamua, akaingia kati, akaamua mwacheni, mwacheni. Wakachukua vitu zake, wakatoa kila kitu, wakatoa. Mwenye alikuwa amepaki tayari kila kitu. Uzuri vyombo vyake vingine alikuwa ameshapeleka kitambo, sasa hapo alikuwa tuna bagi ndogo. Basi akaninia, wakatoa vitu zake, wakachukua mapafyumu, wakachukua kila kitu, wakachukua hiyo zawadi yake ambayo alikuwa ni wampe, si alikuwa ameshaichukua huyo mama, hakumpea. Haya, hata simu wakachukua. Akaenda akakusanya kusanya zile nguo zake mpya mpya ambazo zilikuwa bado ziko na lebo, walizichukua zote, wakabakisha zile ambazo alikuwa amevaa, zile ndizo walizobakisha. Sasa yule kijana yule mama akamwambia msimpeleke mahali, si ni mimi mwenyewe ndio nimekunywa na ni mimi mwenyewe ndio nasema msimpeleke mahali, msubiri time ifike mumpeleke zake. Ndio yule msichana akaenda sasa, hata hakuvaa, maana alikuwa anataka kwenda kuvaa, akaambiwa hakuna ruhusa kuvaa, hivyo hivyo alivyo, hizo nguo za kazi alizonazo ndizo hizo hizo atapelekewa. So ikabidi ilivyofika hiyo time wakamchukua, na hata anasema alikuwa hajakula na hakukula, wakamchukua wakampeleka. Sasa kufika huko airport sasa ndio wakanini, Wakampatia simu, lakini ile zawadi hawakumpea. Yaani na zile nguo zake hawakumpea, zile mpya mpya hawakumpea. So ikabidi ndio asafiri, akasafiri. Lakini walikuwa humo njiani, anasema walikuwa wanataka kumpeleka, yani anaona njia ambazo anapelekwa si njia, anafikiria labda anapelekwa kwa polisi, na mama anateta ndani ya gari ni kama ambaye sijui amefanywa nini, kama ambaye yeye ndio amekunywa. Lakini Mungu ni mwaminifu pia, akampigania na akaenda na akasafiri, akaenda zao kwao. Kwa hivyo ndio sasa ndio akawa ananielezea. Basi nikamshukuru Mungu pia, nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu ilikuwa safari ngumu, lakini mwisho Mungu umemwezesha, amefika kwao salama. Basi tutaendelea na pati nyingine hapo. Mungu atuajalie. Mbarikiwe sana wapendwa.